Tosha ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Basi bila kupoteza muda nitaelekea kwenye somo letu fupi ambalo lina kichwa kinachosema shimo walilokuweka halitakuwa kaburi lako.
Yes. Amen.
Shimo walilokuweka halitakuwa kaburi lako.
Amina.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mathayo 21 mstari wa 33 na kuelekea 46.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 21 mstari wake wa 33, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Tusome.
Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake,
Ndio. Ehe. Shimo la shindikizo ndani yake.
akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri.
Ndio.
Mstari wa 34. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Mstari wa 35. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakaenda vile vile.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 37. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Lakini wale wakulima walipomuona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Mstari wa 39.
Eh.
Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua.
Ehe. Ndio.
Mstari wa 40. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima?
Ehe. Ndio. Ehe.
Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Mstari wa 42.
Ehe.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi,
Ndio. Jiwe walilolikataa waashi.
jiwe hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu.
Ehe.
Mstari wa 43.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Eh. Ehe. Ndio. Ndio.
Mstari wa 44.
Ehe.
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yoyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Mstari wa 45.
Ehe.
Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake walitambua ya kuwa anawanenea wao.
Ehe. Ndio. Ehe.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi alibarikie neno lake.
Amen.
Akubariki na wewe uliyepata neema hii ya kukanyaga katika ibada hii, ifanyike baraka ya kihistoria katika maisha yako.
Amen. Amina, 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 amina.
Amina ndogo haiwezi kukusaidia na jambo lolote.
Amen.
Ungepiga amina ambayo ni ya ushindi zaidi ili uweze kubarikiwa.
Amina. Yes.
Wabeba maono ya tai mweupe,
Amen. Amina.
hawa wote Mungu anawaficha na mashimo ambayo hudumbukizwa siyo ya kwao,
Oh yes. Amen. Sawa. Amen.
ndiyo maana hutolewa baada ya muda mfupi.
Amina.
Watu wote ambao ni wabeba maono ya tai mweupe na wale wasaidizi wa maono huwa wanachimbiwa mashimo maalum.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Na mashimo wale ambao wamepita jeshini wanafahamu ya kwamba mashimo ni maandalizi ya vita,
Sawa. Amen.
kwamba inapotokea vurugu Na juu ya ardhi, juu ya anga hapakaliki.
Amen. Amina.
Kuna mashimo yalikuwa yanachimbwa maandaki, ambao mengine ni ya kujihifadhi wakati vurugu zinaendelea.
Yapo. Amen. Amina.
Sasa katika shamba hili tunaona ya kwamba mwenye shamba alijenga mnara katika shamba, lakini pia akachimba shimo katika shamba hilo.
Sawa. Amen. Amina. Amen.
Na maandiko yanasema shimo hilo ni la shindikizo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Manake shimo linaonesha ni chini ya ardhi, lakini mnara unaonesha juu ya ardhi.
Amen. Ni kweli.
Na katika taifa ambalo Mungu amelibarikia ni Tanzania, ambapo utakapoangalia Tanzania ndio ina mlima mrefu kuliko milima yote Afrika, lakini pia ndio ina shimo ndefu kwa maana ya ziwa Tanganyika.
Sawa. Amen. Amen. Amina.
Ukitaka kwenda chini sana ni Tanzania.
Sawa.
Ukitaka kwenda juu sana basi ni Tanzania kupitia mlima Kilimanjaro.
Amen.
Na ndio kwa maana nchi hii wakati baba wa taifa alipopata uhuru alipeleka mwenge na bendera katika mlima wa Kilimanjaro, kwa sababu huko ndiko nuru ilikoanzia ya uhuru.
Amina. Sawa. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Walioanza kudai uhuru walikuwa ni Wachaga, machifu wa Kichaga, na baba wa taifa akapewa neema na Mwenyezi Mungu ili aweze, kwa sababu ilikuwa uchifu wa Moshi ulikuwa ni wa kikabila, lakini baba wa taifa kwa kuwa alikuwa ni kiungo cha kuunganisha makabila 132, ndio kwa maana Mungu akamchagua huyu ili aweze kuyaunganisha makabila haya na kuwa kitu kimoja.
Amen. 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 Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Hautaki kupiga makofi, lazima utakuwa umelogwa.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na huko Uchagani, kama ingeruhusiwa uchifu ukaanzia na uhuru ukaanzia kule, manake uchifu huo ungekuwa ni wa nguvu za giza.
Sawa. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Manake mizimu, kati ya mizimu yenye nguvu Tanzania ni mizimu ya Kilimanjaro.
Sawa. Ni kweli. Yes. Yes.
Ipo siri juu ya mlima wa Kilimanjaro, na ndio kwa maana wazungu wanalipa gharama kubwa kuja kupanda katika ule mlima, dola na madola ya miaka na miaka.
Ipo. Amen. Amina. Amen.
Wajukuu na watukuu na wazee wanakuja kupanda mlima ule kwa sababu kuna siri juu ya ule mlima.
Amina. Ipo.
Baba wa taifa kupewa nafasi hii ya kuitengeneza Tanzania kwa kuiunda kuwa kitu kimoja na iwe kitovu cha amani duniani.
Sawa. Amen. Amen. Amina. Amen.
Hii ni baraka na maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe,
Kabisa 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 kabisa.
ya kwamba yeye ndiye atakuwa amepewa maagizo ya kuua uchifu.
Oho.
Na ndio kwa maana yeye na yeye alizaliwa kwenye familia ya kichifu, na baada tu ya kupata utawala alimaliza nguvu ya machifu Tanzania nzima,
Amen. Sawa. Amen. Amina, amina, amina.
waliokuwa wanatawala kikabila, waliokuwa wanatawala kupitia mizimu, akawaweka chini.
Piao. Piao. Amen. Piao.
Na ndio kwa maana alikuwa anatembea na vitabu viwili, Biblia na Azimio la Arusha, ya kwamba sasa utawala utakaosimama ni utawala wa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi,
Chini. Amen. Aya. Amen. Piao. Wowote. Aya. Amina.
ndio ufalme utakaosimama.
Amen.
Sema ameni na Yesu apate kukusaidia.
Amina.
Ndio kwa maana Tanzania katika bustani ya Afrika ni Tanzania kitovu cha amani na shimo la kujificha.
Sawa. Kabisa kabisa. Amen.
Machafuko yanapotokea kwenye mataifa ya jirani, wote wanakuja kukimbilia Tanzania, manake ndio kitovu cha amani.
Sawa. Ni kweli. Amina.
Kuiondoa amani ya Tanzania haitaletwa na Mchaga, wala haitaletwa na Mpare, wala haitaletwa na Msukuma, wala Haitaletwa na Mnyakyusa, kwa sababu mizimu yote ya kichifu ilishazikwa.
Aya. Aya, aya, aya. Oho. Amina. Ay, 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 ay. Yote. Amina. Oh, oh, oh.
Sema amina ya radi.
Amen.
Mizimu yote ya kichifu ilishazikwa, na hakuna shujaa miongoni mwa machifu wote ambaye alizikwa alafu baada ya siku ya tatu akafufuka.
Yote. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ndio kwa maana tumaini letu liko kwa Yesu Kristo ambaye alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, na huyu ndiye shujaa wetu ambaye kaburini alikaa siku mbili, siku ya tatu akatoka makaburini.
Aya. Wewe. Aya, ay, ay, ay. Ndio. Wewe. Ay, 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 ay.
Vyombo mlikuwa mmeweka vizuri, sasa mmeanza kuchokonoa. Na leo ni siku ya hatari.
Yes.
Mzimu tunaougusa leo wa Tanzania ni siku ya hatari.
Amen.
Ndio kwa maana mkishaseti kaeni pembeni, mniachie mpira.
Amen. Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mkijichanganya mtakula mabao. Sema amina haraka.
Amen.
Manake mtatusababishia tufungwe. Tuachieni mchezo sisi na mwanaume Yesu Kristo aliyenipaka mafuta kwa
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
ajili ya saa kama hii. Hebu ruka juu, sema imeshakuwa.
Imekwisha kuwa tayari.
Pasuka kama radi, sema imetokea.
Imetokea.
Ugomvi huu ni mzito. Tunachogombana nacho leo sio kitu cha kawaida.
Amen.
Kwa hiyo ukijichanganya unaweza ukageuzwa kuwa mwehu.
Ni kweli.
Tuachie wenye mpira wenyewe, tumeshaingia uwanjani.
Aya.
Serikali yote ya mbinguni tayari iko hapa.
Ipo hapa.
Jeshi zote za malaika ziko hapa.
Zipo hapa.
Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Wewe. Ay, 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 ay.
Kwenye mchezo huu hauhitaji hasira.
Oh, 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 oh.
Leo utampiga adui yako mabao ya haraka haraka, na atashangaa umeingilia mlango gani, umetokea mlango gani.
Wewe. Apigwe. Oh, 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 oh. Wewe, wewe. Yeah.
Hebu ruka juu, sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Ongeza sauti, sema Yesu utusaidie.
Yesu utusaidie.
Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Chapa, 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 chapa. Amen.
Sema amina ambayo ni ya kishindo zaidi.
Amina.
Piga na makofi ambayo ni ya kueleweka.
Amen.
Makofi machache hayatakusaidia na jambo lolote.
Chapa, chapa, chapa.
Ungepiga makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo ili uweze kubarikiwa.
Ay, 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 ay. Amen.
Mwenye shamba huyu ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Baada tu ya kujenga mnara, manake mnara huo ni kwa ajili ya kuwainua wabeba maono ya tai, kwamba mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huweka juu ya kinara ili ipate kuangaza.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa. Amen. Ndio. Ay, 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 ay. Amen.
Na ninyi ndio nuru ya ulimwengu, mtaiangaza Tanzania, dunia na Afrika nzima.
Oho. Ay, ah, wewe, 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 wewe. Yes. Oh.
Na wote ambao walitegemea mizimu, sema amina ya radi, waliondoka wakiwa mavumbini, wakiwa mikia.
Sawa. Amen. Ndio. Ndio.
Lakini wewe uliyemtegemea Yesu Kristo atakuweka juu ya kinara cha mlima wake mtakatifu.
Aya. Ay, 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 ay. Amina.
Kwa sababu mlima mrefu huko Afrika, na Mungu alipenda kuitumia milima sawasawa na Isaya 56 na mstari ule wa 10, tusome
Amen.
Kitabu cha Isaya sura ya 56 na mstari wake wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu.
mstari wa 7.
Kitabu cha Isaya sura ya 56 na mstari wake wa 7, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio. Ehe.
Nitawaleta hao nao
Nitawaleta hao nao
hata mlima wangu mtakatifu,
hata mlima wangu mtakatifu,
na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
nipate kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Makafara yao na dhabihu zao
Makafara yao na dhabihu zao
zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu.
zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu
Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Amen.
Unapookoka na kumwamini Yesu, ukaikana miungu ya kwenu, ukaikana mizimu ya kwenu, ukamgeukia Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, anakuhamisha kutoka kwenye taabu na laana ya milima ya kiukoo, milima ya kichawi, milima ya kishirikina, milima iliyoshikiliwa na nguvu za giza, inayokaliwa na watu wa giza.
Sawa. Ndio. Amen. Ndio. Aya. Oho. Ndio. Aya. Amen. Aya, ya, ya. Yote. Ndio. Yote. Ndio. Amen.
Kufuatana na kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wake wa 2, utaona milima hii miwili inakaliwa na wakuu wa giza.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wake wa 2 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Siku ya giza na weusi,
Siku ya giza na weusi,
siku ya mawingu na giza kuu,
siku ya mawingu na giza kuu.
kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima.
Hii ni kama mapambazuko yanayotandazwa juu ya milima.
Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe,
Hao ni wakuu tena wana nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala
wala hautakuwako baada ya hao.
hautakuwako baada ya nini?
Ya hao.
Ya hao.
Yes.
Ehe.
Hata katika miaka ya vizazi vingi.
Hata katika miaka ya vizazi vingi.
Yes.
Milima hii ambayo imetanda na giza na imeshikiliwa na wakuu, manake ni mizimu ya upande wa baba na mizimu ya upande wa mama.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen ya radi, ambao ni ya kichifu.
Amen.
Anasema muda unakuja ambao mapambazuko yatatokea.
Sawa. Ndio.
Manake watu watajua ya kwamba tumaini letu hatustahili kuliweka kwa wafu, hatustahili kuliweka kwa miungu ya kiukoo, mapepo ya kiukoo, kwa sababu miungu hii ya kiukoo ni miungu ya kichifu na ilishamalizika nguvu.
Ni kweli. Ndio. Amen. Ni kweli. Ndio. Amen. Ay.
Ndio kwa maana hata ukienda kutambika ukapeleka mbuzi, ukapeleka kondoo, ukapeleka ng'ombe, ukapeleka kafara, bado hakuna matokeo utakayoweza kuyapata yaliyo dhahiri.
Sawa. Ndio. Yes. Ndio. Bado. Amen.
Kwa nini? Mungu alishaamua kuleta mapambazuko Afrika, manake kutawanya giza.
Ndio. Oho. Ay.
Ile mizimu ilishaondoka kwenye ile milima, ile miungu ilishahama kwenye ile milima.
Yote. Bye bye.
Unapoteza muda.
Ndio.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi alishatikisa misingi yote ya milima ya kiukoo ya makabila 132 ya Tanzania.
Ay. Amen. Ndio. Ay. Bye bye. Ndio. Amen.
Ndio maana leo umeachiliwa, umeacha matambiko, umeacha mila, umeacha maagano ya kifamilia.
Ay. Ndio. Yote. Ay. Ndio.
Sasa uko madhabahuni kwenye mlima mtakatifu na umeshahamishwa sasa, umehamishwa sasa kutolewa katika milima ya ukoo, umeletwa katika mlima mtakatifu, mlima wa Bwana.
Oho. Oho. Ndio. Ay. Ndio.
Ndio maana anasema Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu.
Amen. Hakuna.
Naye alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yaani Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Ay. Kule kule. Ndio. Amina. Ewe. Amina.
Kama ni amina, ungepasuka sawasawa.
Amen.
Milima ilitumika tokea Agano la Kale.
Amen.
Mungu alipomuonesha Musa maono makubwa, kichaka kinawaka lakini hakiteketei,
Amen. Ndio.
akajifunua kwake, alimwamuru kwenda mlimani, akafunga siku 40 mlima wa Sinai,
Amen. Ndio. Amen. Amina.
na huko ndiko alipokabidhiwa amri 10, nambari 10, Namba ya ongezeko, namba ya baraka, namba ya mgawanyo wa madaraka ama mamlaka.
Kabisa kabisa kabisa. Amen. Ni kweli. Amen.
Hapo huwezi kuitika, lazima utakuwa umeshachanganyikiwa.
Amina.
Namba hii ni namba ya mgawanyo wa madaraka ama mamlaka.
Amen. Amina.
Sasa amina ndogo unasema unamwambia nani?
Amen.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 26 na mstari wa 8, naomba tusome na Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na mstari wa 15.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26 na mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Na watu watano wa kwenu
watu watano wa kwenu
watawafukuza watu 100,
watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu,
na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000.
watu 100 watawafukuza watu 10,000, na adui zenu.
10, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga.
Mgawanyo wa madaraka katika ulimwengu wa roho.
Sawa.
Namba hii ilitumika kama namba ya mgawanyo, sema amina ya radi, ya kuwaangusha maadui.
Amina. Amen.
Ukishapandishwa juu ya mlima, manake umepewa madaraka, manake umepewa mamlaka wa kuangusha maadui zako.
Sawa. Ndio. Wewe. Ndio. Ay.
Na mimi natabiri mwaka huu wataanguka wote.
Ehe.
Waliotaka kukusukuma uanguke wewe, wataanguka wao.
Ay. Amina.
Na leo nataka tuwasukume kutoka kwenye mlima mrefu mtakatifu, washuke na kuingia kwenye shimo ndefu ambalo hawatainuka tena.
Amen. Ay. Tena.
Endelea kitabu kinachofuata.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi nikatwaa vichwa vya kabila zenu
Nikatoa vichwa vya kabila zenu wenye akili waliojulikana,
wenye akili waliojulikana, nikawafanya wawe vichwa juu yenu,
nikawafanya wawe vichwa juu yenu,
maakida ya elfu elfu
maakida wa elfu elfu
na maakida ya mia mia
na maakida wa mia mia
na maakida ya hamsini hamsini
na maakida wa hamsini hamsini
na maakida ya kumi kumi
na maakida wa kumi kumi na wenye amri
na wenye amri kwa kadiri ya kabila zenu.
kwa kadiri ya kabila zenu.
Amen.
Mgawanyo wa mamlaka.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Wakati ambapo Yesu alitoa mfano, alisema ya kwamba mtu mmoja alikuwa anasafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta ufalme.
Sawa.
Akawa amewaachia watu watatu mtaji.
Amen.
Wa kwanza alimwachia talanta 5, mwingine akamwachia 2, mwingine akamwachia 1.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Baada ya kwenda kutafuta ufalme amerudi, akaja kuwatembelea na kuwaitisha.
Sawa. Amen.
Alipowaitisha akakuta yule watano amezaa 5 zingine.
Amen.
Zinakuwa ngapi? 10.
10. Yes.
Akasema, ongera mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Hey. Amen.
Namba 10 ni namba ya kukabidhiwa mamlaka.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio maana hata Daudi
Sawa.
alipopakwa mafuta alipewa mamlaka ya kuua makumi elfu.
Amen. Amina.
Wakati huo Sauli akiwa anaua mamia kwa kadiri ya maandiko yanavyozungumza kwenye ile Samueli wa kwanza sura ile ya 29, sura ya 18 na mstari wa 7 na wa 8, naomba tusome.
Amen. Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wake wa 7 na wa 8, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo, soma.
Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema,
Wale wanawake wakawa wanaitikia na kucheza, wanasema,
Sauli amewaua elfu zake
Sauli ameua elfu zake na Daudi,
na Daudi makumi elfu yake.
hebu sema na Daudi makumi elfu yake.
Na Daudi makumi elfu yake.
10,000, nambari 10, namba ya ongezeko, ni namba ya kimamlaka ya juu ya kuongezeka, kutoka kuchunga kondoo wachache na kwenda kuchunga taifa la Israeli.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Ilikuwa ni promotion ya kimungu ilifanyika.
Amen.
Na Mungu alipokuwa anamtengenezea Daudi promotion hii, aliamuru yeye mwenyewe sadaka itolewe madhabahuni.
Sawa.
Ndio kwa maana wakati Samueli anapewa maelekezo, Mungu anamwambia hata lini utanililia juu ya Daudi, amini, juu ya Sauli?
Amen. Nini? Amen. Amina.
Nimemkataa.
Ndio.
Ukiendelea kuomba sintakusikiliza.
Amen.
Nilishamkataa asiwe mfalme wala asiwe mkuu juu ya watu wangu, taifa langu la Israeli. Tafsiri yake nimeshamnyang'anya.
Amina.